Hata nguvu ya kwenda kazini kabisa nakosa. Sasa kama kweli atakachokuwa anakisema ni ukweli, ina maana Daudi nitakuwa nimeumbuka. Na nikimwangalia kati ya Paula na huyu binti, kama ni kweli Claudia anavyosema, jamani, nitakuwa ni baba wa namna gani? Baba wa malaana. Mimi kweli naweza kutongoza mtoto wangu, mtoto wangu natongoza kabisa, bila hata aibu, bila kuangalia pembeni. Hey, ili ni jaribu. Daudi, nitakuwa nilikuwa nimefika mbali. Nguvu zimeniisha kabisa, yaani nguvu zimepotea, hakuna nguvu hata kidogo. Yaani nikikaa nikawaza nikafikiria hivyo, jamani, mimi ni nani?
Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuja nyumbani kwangu? Eti wewe, nilipoamua kuachana na wewe, sio kwamba nilikuruhusu uweze kuja nyumbani kwangu kila wakati. Huna haya wewe. Yaani muda na wakati wote unapoamua kuja unakuja tu. Hebu niambie, ni nini ambacho kimekuleta hapa? Nini kilichokuleta nyumbani kwangu? Una kitu gani kingine ambacho umesahau? Hivi unanipima akili Wema? Eh? Unataka kujua Claudia ni mtu wa namna gani? Umetembea na mume wangu alafu unakuja katika nyumba ile ile ambayo ulikuwa unalala na mume wangu. Dada, kwa kweli hata ikiwezekana unipige, kwa sababu nilikuwa ni mpumbavu. Nilikengeuka. Daudi alinilazimisha siku ya kwanza. Alikulazimisha ulikuwa mtoto? Unajua Daudi ametongoza watu wangapi? Eh? Mbona wengine alishindwa kulala nao? Wewe kwa sababu ulikuwa ni rahisi usiyekuwa na akili, ndio maana Daudi akaweza kukuvua nguo, si ndio? Sikiliza nikwambie Wema, hebu toka nyumbani kwangu kabla sijakufanyia kitu kibaya, kwa sababu kwanza umenikuta najiandaa, nataka nitoke, alafu umesimama hapa unakuja kunipima imani yangu na kutaka kujua imani yangu inaendaje, si ndivyo? Hapana dada, sijaje kukupima imani, nimekuja kukuomba msamaha kwa sababu kile kilichotokea ni cha kipumbavu, hakikuwa cha kiungwana. Sikustahili kuyafanya hayo baada ya yale yote ambayo ulionifanyia. Dada, tafadhali naomba nisamehe. Unajua kabisa kwamba Daudi aliniambia kwamba atanipatia vitu vizuri na vingi, atanipatia mali, atanifanya nitakuwa tajiri. Lakini hivi tunavyozungumza, huyo Daudi amegeuka, amekuwa kama mbogo. Hakuna kitu chochote alichonipatia zaidi ya matusi na kunitukana katika ofisi yake. Wakati siku aliponiambia nilete madaftari hapa, aliniambia atanipa kila kitu. Hivi wewe Wema, unafikiri kila kitu kinapatikana kirahisi namna hiyo? Kuna njia za kuweza kupata vitu kirahisi, lakini sio njia kama hiyo ya kwako. Sikiliza nikwambie, baada ya hayo yote yalivyofeli, ndipo umeamua kurudi kwangu, si ndio? Naomba uondoke, sitaki ugomvi na wewe, na mimi sijakuita hapa na wala sitaki kukuona hapa kabisa. Tafadhali nakuomba tusije tukafikia sehemu ukashindwa kunikuta huko njiani hata ukanisalimia. Mimi nilishakusamehe dada. Kama kweli umenisamehe, naomba unirudishe pale dukani, kwa sababu kwa kweli dada, mimi maisha yangu yamekuwa magumu kweli. Dada, nilifanya upuuzi. Niko tayari hata kulala katika miguu yako nikiomba msamaha. Dada, kwa kweli sikustahili mimi kuweza kukufanyia hivyo. Nakumbuka hata kodi ya nyumba ulinipa, lakini nimekuwa sio muungwana. Daudi ameniponza, lakini na mimi mwenyewe nimejiponza mwenyewe. Dada, tafadhali naomba nionee huruma.
Sijapendezwa hata kidogo na tabia yako Cindy. Unamfanya nini mwenzio? Kwa nini unamgeuza mwenzako kama vile ni mtu asiyekuwa na mamlaka na huyu mtoto? Tunajua kabisa huyu mtoto ni wa Okago. Sasa kwa nini unamfukuza Okago? Unamuona kama ni vile ni mtu asiyekuwa na thamani. Unawezaje kufanya mambo kama hayo? Cindy, wewe ni mama. Unatakiwa umpe mtoto haki yake ya kumwona baba yake, hata kama ni maskini, lakini angalau anapata hata kidogo cha kumhudumia mwanaye.
Hivi mama, huyu mtoto ni wa nani? Si wa kwangu? Mimi si ndo ninalea, nilibeba mwenyewe. Sasa huyo Okago anatokea wapi? Mbona inaonekana sana unamtetea Okago hapa? Kuna kitu gani wewe na Okago? Eti mama, manake mimi ndo mama mtoto, nimesema kwamba Okago sio baba yake. Wewe mama, ni shida yako ni nini? Eh? Mwache aende akakae na huyo muhuni mwenzie, asije akamletea mtoto wangu kuharibika kwa miguu bure.
kwa sababu ya upuuzi wake. Aende zake huko.
Hebu uchunge maneno unayoniambia Cindy. Mimi ni mama yako mzazi, sio mtoto mwenzako, wala sio zile nguchiro ambazo ulikuwa unaenda na kukutana nazo huko. Mimi ni mzazi. Alafu Cindy, nikwambie kitu kimoja. Huyu Okago unayemnyanyasa sasa hivi, ipo kipindi utamtafuta awepo pale kwa ajili ya huyu mtoto wake. Hivi wewe, sijui hata ni nani ambaye aliyekulea wewe. Ni mimi kweli Mebo? Na wasiwasi. Binti yangu mimi alikuwa na heshima, bado sijui alielekea wapi.
Tatizo la kwako mama, sijui hata umesimamia upande gani, kwangu mimi ama kwa Okago. Huyu ni mjukuu wako, inabidi tumlee mimi na wewe. Wewe ulinilea mwenyewe. Huyo Okago alikuwepo wakati unanilea, lakini mbona ulipata nguvu? Ndivyo hata mimi nitakavyomlea mwanangu. Kwa hiyo mama, niache huyo Okago aende, hana msaada wowote. Anafikiri nimezaa kinyonyoki mimi? Nimezaa mtoto mwenye afya na nywele nyingi, sio mtoto wake. Nina uhakika huo, hawezi kuwa mtoto wake.
Ipo siku utalia na kusaga meno na sitokuwepo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Haya. Unaweza kuielezea mahakama wewe na mshtakiwa mlikutana wapi na pia mlikuwa na mahusiano gani na mshtakiwa?
Ndiyo, ninaweza.
Unatoa miguno ya nini sasa? Hujui kwamba hapa tuko tunasikiliza kesi yako? Hebu wacha kutoa miguno ya ajabu bwana, usije ukatujambia hapa.
Nataka mahakama hii itambue kwamba Oscar nilimjua kwa sababu alikuwa ni mchumba wangu na tayari tulikuwa tumepanga vitu vingi. Alinishawishi hadi nikauza vitu vyangu vyote ambavyo nilikuwa navyo na kuhamia na yeye Australia, nikiwa na lengo la kuanzisha familia pamoja na yeye. Lakini nilipofika Australia mambo hayakuwa kama nilivyodhani ama kama alivyonieleza. Nilikutana na vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa. Tena ni mnyanyasaji na ni mission town tu.
Unanitaka nini? Mimi sikuwa bwana wako bwana. Unawezaje kuiambia mahakama? Unaidanganya kabisa mahakama, umesimama hapo. Nakwambia wewe bwana, hebu tulia, wacha kubweka bweka hapa mahakamani. Hapa sio nyumbani kwako, unaweza kubweka vile unavyotaka. Nakwambia watakufungia kule, na nakwambia nitakupa kazi ngumu, utabeba machuma wewe. Hebu nyamaza. Order please. Kama mnashindwa kukaa kwa adabu katika mahakama hii tukufu, nitawatoa nje, kwa sababu hapa mmekuja kwa ajili ya kusikiliza kesi na hujaja kwa ajili ya kuongea. Nitakutoa nje na nitaahirisha hii kesi.
Nadhani mheshimiwa mtuhumiwa anajaribu kujitetea, lakini mimi nina vithibitisho vyote. Nina vithibitisho vya namna pia alivyoitumia pesa yangu. Huyu bwana anajidai kwamba ana biashara nyingi, lakini hana biashara yoyote zaidi ya ulaghai. Nitaomba pia mumchunguze akaunti zake, anatengenezaje pesa. Utaona namna gani ambavyo amewadanganya watu wengi kwa kuwaletea bidhaa, kumbe hakuna chochote anachokiuza huku anakokaa, zaidi sana ya kuwa ni mastermind. Hivyo ndivyo vitu ambavyo anavyovifanya mheshimiwa. Kaka, kwa kweli sijapendezwa na kitu ambacho ulichokifanya, hakikuwa kitu kizuri. Hivi unafikiri sisi tunapokuja hapa nyumbani kwako tunakaa kwa amani ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wifi amekubali kutupokea vizuri. Sasa kama wewe hutaki kuona ndugu zake, unafikiri atakuwa na furaha na ndugu zako? Kwa nini unafanya hivyo kaka? Hata kama ni maisha magumu, lakini kumbuka mke wako ndo anayelisha familia kwa sasa. Wewe hauna chochote. Na sio kwamba nakutukana kaka yangu, umekuwa msaada mkubwa kwangu siku zote, lakini lazima uelewe kwamba ndugu wa mkeo pia ni ndugu zako.
Yaani unajua wewe unatokota kama uji, huwajui ni ndugu gani ambao unaowaongelea. Ni wale wanaoongea kama nyuki. Yaani kale kamama kalikuwa kananiuzi, nikienda mahali nikirudi kanalalamika tu, utasema nimekahoa. Alafu nataka kuniambia kwamba mimi eti nikae nafurahia ndugu wa mke wangu ni kama ndugu zangu. Sijakataa, lakini sio ndugu wale. Wale ni ndugu wa nyongeza, mama wa kambo. Mama wa kambo anakuja kufanya nini nyumbani kwangu? Mbona wakati anatakiwa amlea Irene hakumlea vizuri eh? Mimi unafikiri ningempata wapi Irene? Irene si nimekuta analelewa na bibi mmoja baada ya mama wa kambo kumfukuza. Leo hii amemwona Irene mtamu kwa sababu ana sehemu ya kukaa mjini.
Hata kama kaka yangu, lakini Irene ndo ameshasema yule ni mama yake. Hukupaswa kufanya hayo yote. Haukuwa na sababu ya msingi ya kufanya hayo yote. Kaka yangu, unajua wakati mwingine unajiingiza katika shida ambazo hata haukuwepo nazo. Hebu mwangalie mke wako, namna ambavyo alivyokasirika. Yaani mimi hata napata wasiwasi wa kuja nyumbani kwako.
Kwa sababu kama wewe utakuwa uishi vizuri na mke wako, mi nakuja hapa kufanya nini? Kaka yangu, napambana ili niweze kukusaidia, lakini wewe mwenyewe hutaki kujisaidia. Tunafanyaje hapo?
We mwache Irene akasirike, anune, apasuke, lakini mimi nimemsaidia. Nimetoa vile vizizi vilivyoko huku ndani ya nyumba ambazo vilikuwa vinatufanya kila wakati tunagombana. Amani sasa itapatikana. Alafu wewe mdogo wangu, badala ungekuwa upande wangu, unakuja kukaa upande wa watu ambao hata huwajui. Unataka kujidai sasa wewe ni mtu wa kuelimisha jamii, eh? Ama ni mwanajamii ambaye unashughulikia matatizo ya jamii. Mimi ni kaka yako, damu yako. Achana na hao watu wengine wanaokujaza maneno ya hapa na pale, eh?